Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa viongozi wa chama cha Jubilee tayari wametangaza kwamba hao watamuunga mkono Mheshimiwa Fred Matiang'i wakati ambapo atawania kiti cha urais mwaka 2027. Sasa mkanganyiko mkubwa unaendelea kushuhudiwa baina ya viongozi wa upinzani, ambapo wengi wanajiuliza, je, ni Rigathi Gachagua ambaye ataweza kuwania urais ama ni profesa, namzungumzia Mheshimiwa Fred Matiang'i, ama ni mheshimiwa yule ambaye ni Kalonzo Musyoka, ambapo sasa wengi wanasema kwamba iwapo viongozi hao hawataweza kujipanga vizuri, basi itakuwa vigumu sana kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Lakini kulingana na katibu mkuu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, ameweka wazi kwamba sasa mtu ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumwondoa Ruto mamlakani ni Fred Matiang'i. Na kulingana na Kioni anasema kwamba sasa Matiang'i aliweza kumsaidia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuendesha serikali vizuri, na kwa hivyo ako na uwezo mkubwa wa kuweza kupeperusha bendera ya chama cha Jubilee. Kwa maoni yako unafikiria kwamba je, kati ya Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Martha Karua na viongozi wengine, nani ambaye anafaa kuweza kupeperusha bendera ya ama kuweza kuwania kiti cha urais ili kumwondoa Rais William Ruto mamlakani? Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.